Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Unabonyeza pia, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitoa, kwa kifaa unachokitumia mahali popote ulipo, kwa saa yoyote tunapotoa habari utaweza kupata notification ya kuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Kawaida sisi ni Kongo Yetu News TV. Acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko Sud Kivu, tutarudi huko Nord Kivu. Huko kote kunaendelea kuripotiwa usalama mdogo kunaosababishwa na makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23, pia kundi la Twirwaneho. Hao wote wanaendelea kupambana na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Uvira, Rulambo, huku Rulambo ni katika tarafa la Uvira kwenye milima ya juu. Leo hii asubuhi kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi. Leo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka wa 2025, wazalendo asubuhi wamekuja kutoka Muhuze, wazalendo pamoja na jeshi la Warundi pamoja na jeshi la taifa FARDC, ambapo leo wamevamia ama wameshambulia kundi la Twirwaneho M23 wanaopatikana kwenye milima hii ya Rurambo ambayo inapatikana katika teritwari ya Uvira. Habari zinasema ya kwamba leo hii tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka wa 2023 na 5, wazalendo wamekuja kutoka mlima maeneo yanayojulikana kama Muhuze, wakapanda mlima unaojulikana kama Nyacheja, ambapo wameweza kupatana na kundi hili la Twirwaneho na M23. Hapo hakuna kilicho kingine kilichokuwa usipokuwa lisasi kwa lisasi, ambapo mapambano makali yameweza kuwasha moto hapo, wakipigana wakikabiliana kundi hili la Twirwaneho M23 na jeshi la taifa FARDC, wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Hayo myakumbuke ni baada ya kuwa tumewatangazia katika habari zetu jana kuwa jeshi la Burundi wengi wanaendelea kupanda kuvuka kutoka Burundi wakiingia kundi limoja likipitia njia ya Rumonge na kuvuka Lake Tanganyika wakielekea Swima na Mboko, hawa wanaelekea maeneo ya Rugezi. Wanajeshi wengine wanapanda njia ya Uvira, hao ndio wamepanda hadi Rurambo na kuweza kupambana leo vikali na kundi hili la M23 na Twirwaneho wanaopatikana huko. Katika mapambano ya leo, wazalendo kutoka maeneo tofauti hapo Rurambo wameweza kukuja kutoa msaada kwa wingi ili wazuie kundi la M23 kuweza kusonga mbele na kuyadhibiti maeneo hapo Rurambo. Habari zinasema ya kwamba wazalendo kutoka Mwite, Gitoga, Bibangwa, hao wote wamekuja na kupeana msaada kwa wingi ili waweze kudhibiti ama kupiga kundi la Twirwaneho linalopatikana huko. Na lakini kwa sasa ni kirikodi, hatujajua matokeo ya vita, ni nani aliyeweza kumfukuza mwenzake, lakini hapo tutaendelea kufuatilia habari hizo, tujaribu kuongea na watu walio huko, ijapokuwa network ya huko si rahisi kuwapata ili tuweze kuwasiliana, lakini kama kawaida tunajua ya kwamba baadaye muda mdogo tutakuja kuwapata ili tuweze kusimulia, watuambie hali vile ilivyo baada ya mapambano ambayo yameripotiwa huko.
Muhuza, Nyacheja na wazalendo kutoka Gitoga, Mwite, Bibangwa, hao wote tutakuja kuyajua. Hapa mapambano mengine yameweza kuripotiwa mahali kunajulikana kama Kiriama. Kiriama huku pia kumeweza kuripotiwa mapambano makali. Huku kote ikumbukwe ya kwamba ni katika tarafa la Uvira kwenye milima ya juu huko Mulenge ambapo mapambano yanaendelea. Kiriama pia imeweza kuripotiwa kuwa na mapambano makali. Bijombo pia kumeweza kuripotiwa taarifa kadhaa. Bijombo ikumbukwe ya kwamba pia Bijombo ni katika tarafa la Uvira kwenye milima iliyo juu na mji wa Uvira. Milima hii ambayo iliyo juu ya Uvira, ambao raia wengi wanaoishi katika milima hii ni Wafulero, Wabembe, Wanyamulenge na Wanyindu. Milima hii imeweza kuwa kama kikao cha makundi yanayomiliki silaha, mkiwemo kundi la Twirwaneho, M23, Wazalendo pia na jeshi la Burundi kwa wingi wanapatikana katika milima hii. Milima hii ambayo ni milima strategike kwa vita, kwa kuwa ni milima inayo milima mingine na mabonde. Hapo sasa wanajeshi ambao wanapambana kivita wanatamani kutumia maeneo hayo. Pia ni rahisi kupigana ama kuvamia mji wa Uvira ukiwa umezingatia milima hiyo, lakini wote ni kama ni welevu wameweza kuzingatia jeshi la taifa, jeshi la Burundi, wazalendo wengi wako katika milima hiyo ili wachunge maeneo hayo, M23 na Twirwaneho wasije wakayatumia na kuteremuka na kuvamia mji wa Uvira. Na kabla niendelee na habari zetu zingine ambazo nimekuandalia, bado sasa hivi tuko kwenye uwanja wa mapambano. Hatuna habari zingine isipokuwa kwenye uwanja wa mapambano. Acha nikuombe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, tukukaribishe, lakini tukikuomba kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii. Ama wewe bado ni mwenyeji lakini bado hujajisajili ama hujajiandikisha kwenye channel hii, acha nikuombe ya kwamba hii ni nafasi nzuri yako ya kuweza kujiandikisha. Kwa hivyo naomba uweze kujiandikisha kwenye channel hii. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Na baada hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia. Wakati wowote tunapotoa taarifa utaweza kuzipata bila kutafuta wala kutumiwa link. Sasa tumerudi huku katika tarafa la Uvira kwenye milima ya Bijombo. Kulikuwa leo kumetarajiwa mkutano. Mkutano huu ulikuwa umeandaliwa na jeshi la Burundi pamoja na jeshi la taifa FARDC, ambapo walikuwa wanaita kabila zote, sana sana kabila la Wanyamulenge, ili waweze kuongea maneno kadhaa. Mkutano huyu ulikuwa umeandaliwa baada ya mgogoro ulikuwa umeibuka kati ya jeshi la taifa na wazalendo na kabila la Wanyamulenge baada ya kumuua kijana Mnyamulenge aliyeuawa na jeshi la FARDC. Baadaye Wanyamulenge wakalipiza kisasi nao wakavamia jeshi la taifa. Kwa sasa walikuwa wameandaa mkutano huyo ukiitishwa na jeshi la Burundi, lakini ni kukumbusha kwamba maeneo haya ya Bijombo wale ambao wanayoyadhibiti ni jeshi la taifa na jeshi la Burundi ndio wanadhibiti maeneo ya Bijombo. Wao ndio walikuwa wameitisha mkutano wa leo, lakini mkutano umeahirishwa kulingana na habari walikuwa nazo, kwa kuwa kundi la Twirwaneho linataka kutoka huko Mikenge likija kushambulia jeshi la taifa hapo Bijombo. Katika habari zingine zinasema ya kwamba Uvira jana ndiyo kutakuwa mazishi ya kamanda ama jemadari Rukumeta aliyeiaga dunia kupitia mashambulizi ambayo walikuwa ameenda kushambulia huko Kahololo Rurambo. Pia baada akaweza kujeruhiwa, na baada ya kujeruhiwa akaweza kurudi kupelekwa hospitali huko nchini Burundi mjini Bujumbura.
Kwa bahati mbaya, Rukumeta ameweza kuiaga dunia. Kesho ndiyo itakuwa mazishi yake, na imetangazwa ya kwamba kesho Uvira kutakuwa maandamano na hakuna duka lolote ama kila kitu chochote itakuwa ni ville morte. Lakini jeshi la taifa FARDC wamesema hawataki hilo jambo ili la kufanya kuwe maandamano Uvira. Wazalendo nao wamesema tumepinga hiyo na tutaandamana na hakuna kitu kitakachofanyika kesho isipokuwa kumzika ndugu Rukumeta aliyetuacha kwenye uwanja wa mapambano. Sina la ziada kwa sasa, acha nikutakie kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante sana, shukrani.